Wanaongea sana lakini siwajibue, wana talk talk nonsense mi siwajibue, wameshanijua mi mzungu wa roho, aliye juu mimi na mgoja chini. Isha usiwakataze kusema, ile ilikuwa nyimbo, sasa hivi siwakataze, ongeeni mnapoongea na hizo virusi vyenu vitawapanda kichwani mwaka huu. Sijui nini sijui nini. Hujawahi kuja nyumba hapo ofisini kwangu, hapo restaurant, sijui ndo kitu gani, sijui ndo mgahawa inakuwa kwa kizungu cafe. Mwenyewe naiona kama vile sijui nini, hoteli kubwa ina nyota zaidi ya 5 hivi yangu mimi ninavyoiona. Kwa ndio maana inaniuma, nataka niombe pesa kwa mashabiki zangu turekebishe, tupase sehemu pale ya kuja kupita dambu jioni, tunaongea, tunapata burudani. Hujawahi kula kwangu hata mrenda 1000. Hujawahi kuja kula andazi wala chapati mchambuko. Hujawahi kula no stress wala nimeachika. Hujawahi kula mshikaki. Unaongea nini? Mimi nimeongea na mashabiki zangu nikiamini nikiongea kwa pamoja kwenye Instagram watanielewa, tutajadili. Asanteni wote ambao mnaendelea kunisupport. Allah abariki. Hivyo kutoa ni moyo, la sio utajiri. Wewe usitaka kutoa usitoe, eti mtu sema oh maana sio nini na nini na nini. Nitawajibu kama wewe chizi, mimi ndo nimeweuka. Dawa ninazo nyumbani, ninatoa kwa wakati. Fika 3 kamili njoo unywe dawa. Taratibu jamani, tusipandishane majini, tusipandishane kisukari. Kwanza mimi hakuna jambo linalofanyika hapa duniani kwangu likawa geni. Hakuna tusi litakuwa geni kwangu. Hakuna neno litakalokuwa jipya kwangu. Sina jipya, sio limbukeni, sio mshamba, mtoto wa mjini, nimezaliwa mjini na ninaishi kimjini. Sasa nyinyi ambao mna comment, mmezoea kucomment kwenye page za watu ili mpate followers au mpate wateja au mpate kuonekana biashara zenu, semeni tu tuwape nafasi tuweze kutangaza biashara zenu. Mtu anajifanya ananijua sana. Hivi unanijua kuliko mamangu mzazi alionizaa nikatumboni miezi 9, sikumsemesha mpaka siku natoka. Nikalia ngando akasikia kama nina njaa. Sasa basi sake tufu ya scooties. Kila mmoja aseme na nafsi yake, aseme na moyo wake, aseme na raha zake, aseme na shida zake. Mambo ya kunifuata sijui fanye kitu gani gani, mara osu, mimi sijakufuata kwenye mlango wako kuja kugonga. Mimi nimeongea kwenye Instagram nikiamini mashabiki zangu wataona. Sasa wewe kama sio mshabiki wangu sijikukuita. Wewe kama sio mshabiki wangu sijakulazimisha. Wewe sio mshabiki wangu sijakwambia kwamba lazima ufanye kitu fulani. Lakini pia hawa wanaongea mimi hawanishughulishi. Najua kabisa hawajanywa dawa au wamekunywa dawa bila chakula, kwa dawa virusi vimewapanda kichwani. Hilo la kwanza. Lakini la pili,